Bado nipo Chamazi, Chamazi kwa Mkongo. Kaka, habari yako?
Safi, mambo
Poa, uko poa?
niko poa.
Majina mimi naitwa Asnati, natokea Sheikh Katoto TV. Mwenzangu naitwa nani?
Mimi naitwa Hashimu Ali.
Ashimu Ali, kwa yote nataka nikuulize kidogo. Ulishawahi kumshuhudia mwanaume anapigwa na mkewe?
Ndiyo, nishawahi kushuhudia mambo hayo.
Ugomvi ulikuwa nini?
Yaani chanzo cha ugomvi sikujua, lakini tu ni ugomvi ulitokea, watu wakaanza kupigana na dakika za mwisho mwanaume akatoka, yaani kwamba inamaanisha kapigwa, kazidiwa. Kwa hivyo vitu vipo. Ndio.
Wapo wanaume ambao wanabondwa ila ndo wanafanya siri.
Ndio hivyo sasa mtu anaona kwamba siwezi kusema nimepigwa na mwanamke, kwa hiyo anakausha tu, labda huyu jamaa imekuwaje mwanangu, jana nimejikwaa na nini, mtu kavimba, kapigwa na mke wake, sema kusema sasa hawezi.
Anajifanya kaji kwa kumbe kala mkongoto.
Yaani kwamba vipo hivi vitu, ila sasa mwanaume kusema kwamba nimepigwa na mwanamke wangu ndo anashindwa kusema.
Sasa kwa nini usichague kwa mfano mshikaji wako tu ukamweleza? Kwa mfano wewe hapo mshikaji wako unamwambiaje? Bwana, mimi jana bwana nimekula mkongoto bwana kutoka kwa shemeji yako.
Huyu bwana sasa akienda kumwambia mtu mwingine
Ah, kwa nini mnachogopaga ni kudhalilishwa?
yaani kwa nini nipigwa na mwanamke, ndio hivyo. Kwa hiyo nikimwambia huyu atakutana na mshikaji wake, da yule jamaa kapigwa bwana na mkewe. Sasa hiyo inakuwa mbaya. Kwa hiyo inabidi mimi nivumilie tu nikaushe.
Kwamba inakuwa hofu kwamba hapa kwa sababu ukishamuelezana atamueleza mtu mwingine, matokeo yake unalikuta yametapakaa.
Yaani huko mtaani kwetu ukipita tu yani ile watu wanakuangalia. Kapigwa na mkewe, kapigwa na mkewe. Sasa hiyo mimi siwezi kumwambia, hata kama napigwa mimi nakausha. Ila sasa inapotokea unampiga mwanamke ndio unaonekana wa ajabu. Kwa hiyo swala liangaliwe.
Sasa inabidi na nyinyi mwe mnaenda polisi, mnaenda kushtaki, jamani, nimekuja kushtaki bwana, mimi mke wangu jana kanipa kibondo kibondo mpaka kidole kimepinda.
Hivyo yani kwa mfano kama mimi hapa ikitokea labda ndo nimepigwa na mwanamke. Sema naweza nikaenda polisi ila sio nimwambie mtu. Unaona hiyo kesi bora tu ishie polisi, labda kwa mjumbe bana, katika 1 2 3 tumezinguana, kanizidi kanipiga. Unaona? Sio kwamba umepigwa, yani mlikuwa mnapigana akakuzidi. Kwa hiyo swala liko hivyo.
Na hauwezi kukubali hapo, lazima utangulie kanizidi. Kanipa kipondo.
Yaani ni kwamba nimezidiwa, yani timing.
Kakuwai.
Kaniwahi kaniotea, lakini sio kivi hivi.
Nashukuru sana ise.
Asante sana.
Haya, poa. Tuendelee na kipindi jamani. Mwenzenu anaenda kushtaki tu polisi, hataki masiara. Karibuni sana jamani, bado tupo Chamazi, Chamazi kwa Mkongo. Kaka, mambo mzima, uko poa?
Poa mzima. Niko fresh baya kwako.
Safi, pole na biashara.
Ah, nashukuru. Biashara njema hivyo hivyo mdogo mdogo tuna force.
Inaendeleaje?
Ah, mambo ya ubaya ubwela tu.
Nyama inavutia.
Siku vimelala, siku vimeisha. Hivyo hivyo.
Kwa majina mimi naitwa Asnati, natokea Sheikh Katoto TV. Wewe unaitwa nani kaka?
Naitwa Mwarami Hamisi.
Mwalami Hamisi.
Naam.
Mwalami, ulishawahi kushuhudia mwanaume anapigwa au kusikia ama kumuona?
Swala kupiga mwanaume. Nilimshuhudia, kuna mtu mmoja nilimshuhudia alipigwa na ni mjomba wangu.
Alibondwa.
Alibondwa mpaka akazimia nakumbuka, na aliteguliwa mpaka mkono.
Alibondwa na mke mpaka akazimia.
Na shangazi, yani shangazi ndio alompiga mjomba. Fresh.
Ugomvi ulikuwa nini mpaka kuzimiana?
Na sijajua huko mbele ilikuwaje, lakini mjomba alikuwa na wanawake wawili. Kwa hiyo si unajua mambo ya matala tena, zamu alale huku alale huku alale huku. Sasa zamu ya kulala kwa shangazi, akaenda kulala kwa mke mwingine. Umeona? Hapo shangazi kamsubiria hajarudi mjomba. Kwa hiyo aliporudi akamwambia ulikuwa wapi? Ambia oh, si mazingira ya kazi. Kazi gani? Mbona hivyo? Ugomvi ugomvi. Sasa mjomba yenyewe naye kidogo alikuwa amepasha, yani ili arudi nyumbani aonekane kama kalala klabu. Kumbe kalala kwa mke mwingine, kapiga ruti yani asamu kavuja huko kaenda huko. Wakapigana.
Karibu zamu.
Wakapigana sana, alipigana sana. Kapigana mjomba mpaka akazimia na mkono alimtegua. Fresh.
Kambonda za kutosha.
Sana sana, yani alipigwa mjomba acha.
Sasa baada ya hapo mjomba wako alichukua hatua gani baada ya kula kipondo?
Anajua alichokifanya kule alikwenda sio zamu yake. Na yeye kavuka, yani sio zamu yake, alafu kaenda kule. Kwa shangazi pia alikuwa na haki, japokuwa sio sawa alichokifanya kwamba alimuumiza. Umeona, lakini fresh mjomba kuleta mambo mengi sana. Baada ya kunini akatibiwa akakaa sawa. Aliwekwa mpaka piopio ya mkono.
Ndio.
Yeah.
Kwa akaamua kupotezea, akaona kosa langu basi.
Alipotezea ilikuwa kawaida.
Lakini mpaka familia nzima ilijua.
Familia nzima ilijua kilichotokea. Familia ya mjomba ikaja baadaye ikamwambia mwanamke anachofanya sio sawa, kwa sababu huko nyuma kuna tukio pia lilifanyika, alimpiga vile vile. Umeona? Akamwambia wewe mbona unamuonea mmeo nini, kwa sababu wewe una nguvu sana nini. Na kweli ushangazi kidogo kashiba na afya nini, anajiweza.
Shangazi yako kibonda bonda eh?
Sio kibonda bonda, lakini kwa mazingira mjomba anazingua, kwa sababu mjomba wakati mwingine anaweza karudi nyumbani kalewa. Anarudi nyumbani kalewa, kwa shangazi tena hapendi yale mazingira. Alafu ni mtu wa dini kidogo, na wa dini. Ni mlokole yule, kaokoka. Kwa hiyo akimuona mumewe yuko vile anachukia, ana hasira sana, kwa sababu yeye hata wanaye. Ndio hivyo, kikaa vibaya na kula vibao fresh.
Ana shangazi naye ana ubavu, anamkanda tu kirume wao unakandwa kama ngano.
Ndio hivyo. Kwa hiyo mimi nimeshuhudia kabisa, ni mjomba kapigwa mpaka kazimia. Nimeshuhudia hiyo.
Jamani watazamaji, mmesikia kazi eh? Mjomba akapigwa mpaka kazimia. Mkono kafyatuka kaikwa piopio. Kwa wanaume muda mwingine mnazingua zamu sio ya yule, unaenda kufanya nini kule? Ndio maana mnabondwa, alafu mnajifanya mnaficha siri. Bado nipo mtaani, bado sijaondoka. Mkuta kaka, habari yako?
Salama, habari ya saizi?
Safi, uko poa eh?
Mimi niko poa sana.
Sawa, mimi naitwa Asnati, natokea Sheikh Katoto TV. Si mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Morsad Musa Mpoma.
Ah, Mosad. Sawa. Mosad, hivi ulishawahi kushuhudia mwanaume anapigwa na mkewe au anapigwa na mpenzi wake?
Ah, hiyo ipo, nishakushuhudia ndio. Lakini sio maeneo haya, ni huko mkoani Morogoro nyumbani ndo nilipotoka. Yani hiyo ipo kabisa. Yani sema ndo hivyo, wanaume tunaona aibu ile kuongea kwamba yani unapigwa wewe na mke wako, anaona aibu kuongea. Ila hiyo ipo kweli, wanapigwa wanaume na wanawake zao.
Ilikuwa kisa nini mpaka akala kipondo?
Ah, hiyo ilikuwa ni kisa, yani ni pombe, unajua eh. Kwa hiyo mwanaume anakuwa analewa, lakini mahitaji nyumbani haleti. Sasa mwanamke baada ya kuchukizwa akaamua kumfuata, yani kamfuata sehemu ni kilabuni ilikuwa ile, akamshika, akamvuta, akampiga kweli. Na kweli mwanaume alikuwa anapiga kelele, analalamika, na hata akirudi nyumbani kwake mazingira ndo hayo hayo. Kwa hiyo ikawa hivyo, lakini sasa ile kuongea ile kuenda labda kutoa taarifa kwenye uongozi anaona aibu kutokana na Yesu. Unajua mwanaume akishaona vile yani kapigwa na mwanamke, kwake inakuwa jao kutangaza. Kwa hiyo ndio ipo hivyo, ila matukio hayo kweli yapo, kweli yapo mtaani, yapo mengi sana. Sema ndio hivyo, watu wanaficha tu kutokana na mazingira ambayo sisi wanaume tulivyo. Twende kutangaza au twende kwa mjumbe, kwa mwenyekiti kwamba mimi nimepigwa bwana na mke wangu sijui nini na nini. Ah, hiyo inakuwa dharau.
Nyinyi si mnajikubali?
Ndio hivyo, lakini tunapigwa kusema kweli, kupigwa hiyo ipo. Haiwezi kukataliwa jamani.
Mnakandwa so?
Kweli.
Kwa alikuwa anapiga kelele nisaidieni.
Na watu walikuwa wanaona tu kama masiara, si unajua, lakini mtu alikuwa anapigwa kweli pale, yani ile ni kweli kabisa, yani mtu anapigwa kweli. Lakini walisema hii labda itakuwa ni pombe, lakini ukifuatilia katika maisha yao ilikuwa kweli, kweli kabisa. Yani unakuta mwanamke labda anaweza akajishughulisha na shughuli yake, anaweka pesa ndani. Sasa mwanaume unakuwa mlevi, unaharibu bajeti ya mtu. Kwa hiyo yeye akirudi mwanamke anakuta hela nyumbani imepungua, mwanaume anachukua hela anaenda kunywa. Sasa hiyo mwanamke akaona kama jau, sasa ndo akaamua sasa kumsulubisha mshikaji.
Kama ngoja nikukamate nikukande.
Ndiyo kweli ipo. Ipo kabisa, sio masiara.
Kwa nini sasa wanaume wanakuwa wanaogopa kutoa hizi taarifa labda kwenye uongozi kwamba jamani mimi mke wangu ananipiga?
Ah, hiyo itakuwa ni aibu. Unajua ni aibu kweli kujitangazia. Kwa mfano kama mimi hivi, yani kwanza wanaume tuna tabia ya kutokubali kushindwa, unajua hilo. Sasa mimi nikienda kutangaza kwa mjumbe au mwenyekiti, bwana mimi napigwa na mke wangu kushtaki. Kwanza naona kama huyo mjumbe mwenyewe ataniona mimi jao, yani unaona. Au jamaa kidari hivi unapigwa na mwanamke. Ah, inakuwa dharau, lakini sema ndio hivyo, mnamalizana ndani wenyewe kwa wenyewe basi anaisha, lakini ukweli ipo hiyo.
Kuna wanawake vidali.
Kweli ndio wanawake vidali, wanawake wenyewe sasa hivi hawa wenyewe wamesema wakiwezeshwa wanaweza, lakini wenyewe wanajiwezesha sasa hivi.
Wapo vizuri kusema kweli, wanaume tukae vizuri.
Mtapigwa.
Tutapigwa kweli.
Sasa mimi ninachoshauri kwamba muwe mnajitokeza. Kwa mfano umepigwa na labda na mpenzi wako, unamwambia hata mshikaji wako wa karibu, unamweleza.
Kweli hiyo ipo, lakini sasa kitu ni kile aibu, unajua. Mimi naweza nikamshirikisha mshikaji wangu na sawa, namwambia bwana dara, mwanangu mimi bwana nyumbani nikienda kuna shughuli, yani mimi mke wangu ananipiga sana. Sasa mimi ninavyojifikiria niseme nimwambie mshikaji wangu, sasa yeye nahofia tena kutangaza kwa mashikaji. Sasa unajua ukishafika kijiweni kama hivi kwa masela wengi wanaanza, wewe nini unapigwa na mke wako bwana, wewe unadhania hatujui. Unaona sasa hiyo inakuwa kama vile yani mtu unajikuta unaumia wewe mwenyewe rohoni, yani unaogopa kumwambia mtu hata wa karibu, atasema kwamba da, ataenda kuambia labda masela kwamba mimi napigwa na mke wangu nyumbani, hiyo inakuwa kama dharau sasa. Basi kwa hiyo ndio hivyo, ila kusema kweli sijajua ni kitu gani kifanyike, maana nahisi hapo ni aibu tu ile, unajua. Ila labda tuendelee kutoa nani ujumbe na kushawishi watu ili waweze kufika, kama inapotokea tukio kama hilo, umepigwa na mke wako au mpenzi wako, ufikishe katika sehemu husika. Ila lakini da ngumu sana, itachukua ugumu.
Mtihani.
Itachukua ugumu sana, sio kweli. Yaani itachukua ugumu sio. Kweli ndio hivyo.
Sawa, nakushukuru sana kaka wangu aisee.
Haya, asanteni jamani.
Haya poa. Jamani, kaka akasema kama ikitokea umekandwa uende sehemu husika jamani, ukatoe taarifa ikitokea umepigika.